Na mwana wakwa nĩ egwĩkwo postmortem kũmenyeke nĩkĩ kĩamũninire.
Hi ladies and gentlemen, so guys, naona mama ya Betty Bayo ametuangusha. Mama ya Betty Bayo amekuja kwa mtandao kusema ati Tash alikuwa ameseparate na Betty Bayo 3 months ago before kukufa kwake. Amekuja akatuambia Betty Bayo alikuwa anateswa na huyo mwanaume. Let me just ask you a simple question. Kwa nini mama ya Betty Bayo hakusolve hii mambo mapema? Alafu kitu ingine, kwa nini aligoja Betty Bayo akazikwa kama alikuwa anajua kuna maneno iko mbaya? Ni mama ya Betty alikuja kwa mtandao akachafua kila kitu na akasema hataki watoto wake wakikaa na Tash kwa sababu ya 1 2 3, mpaka anasema Tash huwa anavuta bangi. Mpaka akatuambia vile Tash after Betty Bayo kukufa alileta msichana wakaanza kulala kwa hiyo nyumba ya Betty Bayo. Mpaka akakuja akatuambia sijui yeye hakuletewa mahari, sijui hata mbuzi haikuchinjwa imwagwe damu vile huwa inamwagwa. Na sasa hapa mimi najiuliza, mama ya Betty Bayo ajue mtoto wake anapigwa, ajue mtoto wake ameseparate na bwanake, aambiwe mtoto wako ni mgonjwa, na huyo mama hata akuji Kenya, aambiwe mtoto amekufa, na huyo mama raise hizo maissues mpaka mtoto azikwe, huyo mama bado ako majuu anaenjoy. Hata kama mnasema ni documents banzi, hapana. Mtoto na kukaa kwa starehe ni kitu gani ya nini? Najua mtanitusi, but guys, we have to reason together. Juu Mama Betty ametukosea. Mama Betty na baba ya Albert Ojwang hawana tofauti. Hawana, na pia shushu ya Chira hawana tofauti. Na mimi nasikia vibaya sana guys. Kwa nini huyu mama aliitikia mtoto wake azikwe kama alikuwa anajua kuna maissues? Amekuja kutuambia huyo Tash amekatalia vitu zote za Betty, mara alikuwa anataka kuuza nini shamba yenye iko pale Mugumo Estate. Amekuja kutuambia Betty sijui Tash alichukua 16 million za Betty akaenda akanunua matruck huko. Saa hii anataka exhumation ifanywe, yani kufukuliwa kwa mwili wa Betty ufanywe. Najiuliza, tufukue mwili Mudosi akiwa Saudi, Mudosi akiwa USA. Ati kazi yake ni kuoda tu vitu. My friend, wacha nikwambie. Uliza mama ya Jeff Mwathi. Hiyo mwili itafukuliwa na hutawahi pata justice. Tash sahi ako na pesa za kuongana, sio kama nyinyi. Sijui wewe na huyo brother ya Betty mlikuwa wapi kama mlikuwa mnajua hii maneno yote. Sijasema Tash ni mzuri, lakini shushu ya Sky kwa nini anakatalia Saudi, USA? Si akuja ongea akiwa hapa kwa ground, at least tusikie vile anasema. Ni nini anatubeba wana ati fukueni hiyo mwili, pelekeni afanyiwe postmortem. Kwa nini hakufanyiwa postmortem? Hai, mama ya Betty, come slowly. Come slowly, mama ya Betty. In fact, if I may say, mama ya Betty is the cause of everything. She is the cause of everything. Kama alikuwa anajua hiyo maneno, vile mtoto wake aliseparate na Tash, si angekuja solve hii maneno. Hakuna kitu ina solve yangu kwa simu. Ajue mtoto wake kwa nini ameseparate na bwanake. Najua Betty Bayo alikuwa anachapwa, but mbona waligoja akachapwa mpaka akakufa? Nimesikia a close friend ameamua kufichua kila kitu, akasema Betty alikuwa anatoa mimba, sio leukemia cancer.
Na ikatoka vibaya. Hatujui ilikuwa miscarriage juu ya kuchapwa ama ni kutoa mimba tu, hatujui. Rafiki wa Betty ambaye ni Shiro wa GP na Shiro Start, mimi sitaogopa kusema wanajua what was happening with Betty Bayo. Wanajua in and out chenye kilikuwa kinaendelea katikati ya Sky, katikati ya Mama Sky na Baba Sky. Tash na Betty Bayo wanajua. Muliona after Betty kukufa, Tash alienda kuchinja mbuzi ngapi? 2. Na marijuana nasikia zilikuwa smoked, sijui hiyo ni kumaanisha aje. Wakachoma mbuzi 2 wakakula. Walikuwa wanasherekea nini? Kwa akina Tash. Tash mnamuona kwa mitandao lakini hamujawahi ona, hamujui familia wake, hata hamujui kwao. Hamujui hata kama Tash ako na bibi USA. Hamjui kama Tash ameharibu jina huko Boston. Hatujui kwa nini Tash anakatalia watoto. Hatujui kwa nini Sunday tuliona Tash alipeleka watoto kwa Kanyari na Kanyari akaenjoy na watoto alafu akawarudisha tena. We are just here yapping left, right and center, but I know the reason as to why Betty Bayo's spirit is not sleeping. Betty kuna kitu anataka ifanyike yenye haikufanyika. Hatuwezi kuwa tunapiga kwa nini hivyo kwa mtandao mpaka brother ya Betty Bayo anakuja kwa mtandao, mpaka mama ya Betty Bayo anakuja kwa mtandao. Hatujui ni nini. And I think something must be done with immediate effect. Sijui ni nini hiyo, but nasikia kitu ikiniambia Betty halali na hata lala. Sijui kwa nini guys, labda mniambie. Lakini mama ya Betty Bayo ako na makosa kubwa sana. And I stand to be corrected. Hawezi goja mtoto wake azikwe alafu akuje kutupea stori za Abunuwasi hapa. Ati oh, mtoto wangu aliseparate na Tash 3 months ago ndio akufe. Ati oh, sijui kuna mwanamke analalanga kwa Betty tangu Betty akufe, sijui hata hatumjui huyo mwanamke ni Muuganda. Eish, hizo sio stori za Abunuwasi. Ati oh, mtoto wangu hakufanyiwa postmortem, sijui oh. Aish, wewe ulikuwa wapi? Mbona hukukuja kwa mazishi? Ati mwili ufukuliwe na bado uko huko USA. Wewe, wewe. Guys, I'm sorry to say this, but anyway, it's okay. I stand to be corrected, right?